Kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Joseph Siegbahn hapa, aliyekuwa waziri mkuu wa Canada, ambaye amehudumu kuanzia mwaka 2005 mpaka 2010 na kitu. Joseph Siegbahn hapa ndiye amemchukua Lema akampa familia yake Canada pale, amempa nyumba pale. Joseph Siegbahn hapa ndio mwenyekiti wa IDU, International Democratic Union. Joseph Siegbahn hapa ndiye rafiki yake mkubwa ni Tundu Lissu aliyoko gerezani. Sasa aliyekuwa makamu wake ndio mwenyekiti wa bunge la Ulaya, David McAllister. Yule David McAllister mnayemuona yule ni best friend wa jamaa. Yule David McAllister ameanza muda mrefu sana kuitafuta Tanzania. Bunge la Ulaya, na ninyi waandishi muelewe, mwe mnaambia wa Tanzania kwamba bunge la Ulaya sio Ulaya nzima. Bunge la Ulaya lina wanachama 27 kati ya Ulaya nzima 48, hata Uingereza haiko bunge la Ulaya. Bunge la Ulaya, wale bunge la Ulaya wana kitu chao kinaitwa IDU, International Democratic Union. Hii International Democratic Union, kama kuna waandishi wazee watajua hapa, ile ni watu ambao wana muunganiko wa vyama vya mrengo wa kati kulia, ambavyo vyama vyote wengi wanavijua, achana na wakatikati wa liberali au wa mwendo wa kati kulia, ni sawa sawa na, nikisema hili mtanielewa, Wakristo. Na ndio maana yule David McAllister ni mwanachama wa Christian Democratic Union ya Ujerumani, ilikuwa ya Angela Merkel. Sasa hivi amepata ushindi mdogo sana pale, amekuwa ni popular chancellor. Na wale wenzetu wanaochagua kura ni 500 tu, hawachagui nchi nzima. Kwa hiyo yule David McAllister, yule rafiki ya mhaini yule ambaye amewekwa gerezani yule, ameanza kuitafuta muda mrefu Tanzania, sasa ameipata. Lakini naomba niwaambie wa Tanzania, bajeti ya Tanzania ni trilioni 56. Bajeti wanaotoa bunge la Ulaya kwa ajili ya kusaidia mambo yetu ni bilioni 40, ni bilioni 400. Maana yake ni asilimia 0.7. Maana yake kwenye bajeti yetu haiwezi kutuathiri, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kukusanya zaidi ya trilioni 1.8 bandarini hapo. Lakini linaloenda kuathiri ni nini sasa, ambacho sasa ndio serikali inazungumza nao, wanaenda kuathirika watu wa kawaida, development partner.